Cha kwanza, ndugu yangu, mbona unasubiri wenzako akishirika maiki ndio uje? Cha kwanza, bendera hii inayopepea ni bendera kutoka Japan.
Okay.
Ni bendera ambayo inaonyesha wazi ushirikiano wetu sisi kama Watanzania na Wajapani uko vizuri mno.
Okay.
Mwenyezi Mungu ametusaidia. Rais wetu tulionaye Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wa Japan wako vizuri mno. Kwa hiyo nina furaha na ndio maana umeona nimesema nipepee bendera ya Japan. Okay.
Kwa nini unasema mama ana deni na Japani imeenda kupeperuka kwelikweli bendera yako uliyotembea nayo?
Unajua Japan mimi nimepelekwa na Jema Auto. Ni wafanya biashara, ni watu wanauza magari kutoka Japani kuleta Tanzania. Tulipofika Japani tukakaribishwa na balozi wa Tanzania Japani. Sisi kama Jema Auto akasema nyie ni wafanyabiashara wakubwa, njooni ubalozini. Tukaenda ubalozi wa Tanzania pale Japan. Tulipofika pale tukaipata historia ya namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi na Wajapani kwa pamoja, namna ambavyo Wajapani wanakuja kuwekeza hapa Tanzania. Tulikuwa tuko na mheshimiwa balozi anaitwa Baraka H Rubanda. Baraka H Rubanda, mheshimiwa balozi ametupa historia yote, katuambia mpaka namna anavyopambana na Watanzania ambao wanaagiza magari hapa, wanatuma hela Japani, afu hela zinaliwa, hela hazifiki, magari hayaji. Akasema na yeye ni moja kati ya mapambano anayopambana nao ni kumalizana na hao vibaka ambao wanawaibia hela wa Tanzania. Kwa alifurahi kuona Jema Auto kampuni kubwa, na akasema atatusupport, atahakikisha Watanzania wanaenda kununua magari katika kampuni ambayo ni sahihi na sio kanjanja.
Una sifa kutoka na gari kabisa. Ukipewa gari au ukinunua unabetia au unauza.
Nauza.
Sasa hivi ukipewa gari inakuwaje?
Matumizi ya gari la kwangu ni ya kwangu mimi. Wewe ukianza kuyafuatilia nitakuchanganya. Maana yake mimi mtu yeyote anayefuatilia maisha yangu nitamchanganya sana. Naona atachoka, atafika mbinguni amechoka sana, kwa sababu maisha yangu mimi ndo nayajua. Najua wapi nikanyage, wapi nisikanyage. Mimi siwezi kulala na njaa na watoto wangu eti nina gari ndani. Nauza gari, tunanunua maharage, mchele, tunakula wali, tukimaliza tunatafuta gari lingine linapatikana. Siwezi kuua watoto, na watoto wengi, nina watoto watano. Siwezi. Never ever.
Bendera ya mama ana deni vipi? Una mpango wa kuipeleka Zanzibar sasa hivi?
Mpango nilionao sasa hivi na ndege yetu ilidelay kufika hapa, lakini ningefika mapema tungeondoka tuka pamoja. Naenda kuchukua helicopter kwa ajili ya kwenda kumuwai Diamond Platnumz, yuko Zanzibar. Diamond ndo msanii wa kwanza kuriski. Narudia, inaomba hii mchukue. Diamond Platnumz ndo msanii wa kwanza kuriski mabilioni ya fedha kwenye maji kuyapeleka Zanzibar. Amepeleka Rolls Royce zaidi ya bilioni 5. Kapeleka Escalade mbili, amezivusha, kakodisha boti maalum kwa ajili ya kupeleka magari yake Zanzibar. Kwa hiyo kwa heshima ambayo amewapelekea Zanzibar kwa ajili ya Trace, kuhakikisha anawaonyesha wa Nigeria kwamba tuko vizuri, mmekimbia Dar es Salaam na waleteni na vyoma vyote kule, na mimi nitakia nende nikakae kwenye Escalade moja. Sikiliza, Diamond Platnumz sasa hivi V8 ni kwa ajili ya kupandia mabouncer. Naomba mtu mwenye V8 mtanisamehe, lakini hakuna namna. Uko ni msafara wa Diamond Platnumz V8 kazi yake ni kubeba mabouncer wa kina Onesmo. Yeye anapanda Rolls Royce, mimi mtoto wake wa kwanza napanda Escalade. Escalade nyingine anapanda mke wake Zuchu. Zinakuwa zinafuatana namna hii. Na kuna muda mwingine Zuchu anakaa na yeye kwenye Rolls Royce, mimi Escalade moja naweka koti, nyingine nakaa mimi. Koti linakuwa linatembea mbele.
Hivi comment ya Harmonize baada ya kuziona Rolls Royce, wewe kwa upande wako umeionaje comment yake?
Ameishiwa nguvu. Mbona ameishiwa nguvu mapema? Mbona ameishiwa nguvu mapema sana Harmonize? Si mtu wa mapambano leo, acha tuendelee. Ameishiwa nguvu mapema mno. Alisema vita anaiweza. Sasa twende nikawaonyeshe kwamba Harmonize vita alikuwa haiwezi. Hii amechoka mapema. Please Harmonize, ulisema ni vita, let's go. Let's fight.
Aende kupambana.
Tuendelee.
Juzi anakimbia na gari zake zile, ametoa gari zake nne, anatembea nazo barabarani, anafanya mazoezi.
Akikuonyesha zina kadi. Maana sawa amekiweka kadi zinazo. Maana usilete Wewe Defender ikiwa mpya ndio inakuwa haina kadi.
Mpya zile. Ile Defender milioni kama 400. Bado haijasajiliwa.
Zina kadi.
Zimekuzoea na Jema.
Na Jema mkurugenzi wa Jema anaitwa Big Boss Jumanne. Kwa raha alizonipa pale Japan, namna alivyonilea kama mtoto, Sijawahi kuwa influencer wa kampuni yoyote nikalelewa vile.